Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, na kubwa zaidi ni mashambulizi ambayo Iran imeyafanya Israel kurusha makombora zaidi ya 200 kulipiza kisasi kifo cha Ismail Haniyeh pamoja na katibu mkuu wa Hezbollah Hassan Nasrallah. Katika shambulizi hilo kubwa la kurusha makombora ya masafa marefu na kutandika maeneo ya kijeshi ya Israel pamoja na maeneo ya kijasusi, lakini pia ving'ora kote Israel vilisikika, hasa Tel Aviv, watu wakikimbilia maeneo salama, lakini pia wanajeshi wa Israel wakijaribu kujiokoa na kujificha kufuatia mashambulizi hayo makubwa ambayo yametokea usiku wa kuamkia leo. Marekani inasema wameisaidia Israel kuyadungua makombora hayo ya Iran licha ya kwamba jeshi la Iran limedai ya kwamba asilimia 90 ya makombora yake yalilenga shabaha kwa usahihi, lakini Marekani pamoja na jeshi la Israel wanadai ya kwamba wameweza kuyadungua makombora mengi ambayo yamerushwa na Iran. Marekani inasema ilifyatua makombora makumi kadhaa ya kudungua makombora ya masafa marefu ya Iran yaliyorushwa nchini Israel. Pentagon imethibitisha baada ya kutoa taarifa yake kuhusu uvamizi na mashambulizi ya Iran Israel. Lakini pia rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani iliunga mkono kwa dhati ulinzi wa Israel kwa agizo lake. Alisema ya kwamba alitumia muda wake mwingi kushughulikia masuala makubwa ya usalama wa taifa katika chumba maalum cha kushughulikia hali, yani situation room, katika ikulu ya White House. Kwa hiyo rais wa Marekani Joe Biden anasema ameunga mkono kwa dhati ulinzi wa Israel kwa agizo lake. Amesema leo asubuhi ya kwamba alitumia muda wake mwingi kushughulikia masuala makubwa ya usalama wa taifa katika chumba maalum cha kushughulikia hali, yani situation room, katika ikulu ya White House. Jeshi la Israel limesema takriban makombora zaidi ya 200 yalirushwa dhidi ya Israel huku mengi yakizuiliwa angani. Rais wa Iran Masudi Pezeshkian ametetea mashambulio hayo akiyaita majibu ya uamuzi katika kulinda maslahi ya Iran pamoja na raia. Makombora ya kudungua makombora yaliyadungua makombora ambayo Marekani iliamini kuwa yote yalirushwa kutoka Iran. Hakuthibitisha iwapo waliyapiga makombora yoyote ya Iran yaliyotumika katika mashambulizi hayo, na aliongeza kuwa taarifa hizi bado hazijabainika. Iran ilirusha makombora zaidi ya 200 kuelekea Israel. Jeshi la Israel limethibitisha idadi hiyo ya makombora inaifanya kuwa kubwa kidogo kuliko yale yaliyorushwa mwezi wa nne wakati Iran iliporusha makombora 110 ya masafa marefu na makombora 30 aina ya cruise yaliyorushwa kuelekea Israel. Meja Jenerali Ryder ameongeza kuwa Pentagon haikuwa na taarifa ya tahadhari yoyote kuhusu shambulio hilo. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani inaunga mkono kikamilifu Israel baada ya shambulio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo. Leo kwa maelekezo yangu, jeshi la Marekani liliunga mkono kikamilifu ulinzi wa Israel na bado tunatathmini athari, amesema Joe Biden. Lakini kwa kuzingatia kile tunachokijua sasa, shambulio hilo linaonekana kushindwa na halina ufanisi, na hii ni ushahidi wa uwezo wa kijeshi wa Israel na jeshi la Marekani. Lakini alipoulizwa na waandishi wa habari kuhusu ni yapi atakuwa majibu kwa Iran, Rais wa Marekani Joe Biden alisema hilo linajadiliwa hivi sasa, bado tunaendelea kuliangalia nini ambacho tutakifanya kufuatia uvamizi huu ambao umefanywa na Iran. Lakini pia wakati huo na rais wa Marekani Joe Biden akisema ya kwamba alitoa maagizo ya kuhakikisha kwamba ulinzi unakuwepo dhidi ya mashambulizi ambayo Iran imeyafanya Israel. Antony Blinken amelaani mashambulizi ya Iran dhidi ya Israel, lakini kwa upande wake waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken katika mkutano na mawaziri wa mambo ya nje alilaani shambulio la Iran dhidi ya Israel na kulitaja kuwa halikubaliki kabisa. Blinken alisema kuwa Iran ilifanya mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya Israel yakiwemo makombora 200 ya balistiki. Kabla sijazungumza na mkutano huu, wacha niseme hivi. Saa chache zilizopita Iran kwa mara ya pili katika kipindi cha miezi 5 ilianzisha mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya Israel yakihusisha takriban makombora 200. Hili halikubaliki kabisa na dunia nzima wanapaswa kulaani. Antony Blinken amesisitiza uungaji mkono wa Marekani kwa Israel akisema kuwa wataendelea na mawasiliano ya karibu na Israel ili kusonga mbele. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada tu ya hili kutokea, tutegemee nini kutoka kwa Israel? Benjamin Netanyahu amesema kwamba hili halitapita bila kulipwa. Kwa hiyo wanatarajia pia ya kwamba watalipiza kisasi. Lakini pia utawala wa Marekani kupitia Rais Joe Biden unasema kuna tofauti kubwa kati ya hatua za Israel ambazo zimepanua vita vyake dhidi ya vikundi vya wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Iran, Hamas pamoja na Hezbollah, na shambulio la kombora la kulipiza kisasi la Iran dhidi ya Israel ambalo imelaani vikali na kuita kama ni hatua mbaya zaidi. Katika matamshi yaliyosawazishwa kwa uangalifu, maafisa katika utawala wanatetea kuongezeka kwa mashambulizi ya Israel dhidi ya viongozi wa Hezbollah nchini Lebanon, huku wakiendelea kusisitiza amani na kuapa kulipiza kisasi baada ya Iran kurusha takriban makombora 200 ya balistiki dhidi ya Israel siku ya Jumanne, yani usiku wa kuamkia leo. Rais Joe Biden amepongeza wanajeshi wa Marekani na Israel kwa kushinda vita hivyo na kuonya usifanye makosa, Marekani inaiunga mkono kikamilifu Israel, ya kwamba kwao ni ushindi, wakiamini ya kwamba wamedungua makombora mengi. Hivyo amepongeza wanajeshi wa Marekani pamoja na Israel, lakini pia ameonya usifanye makosa, Marekani inaiunga mkono kikamilifu Israel. Kama nilivyokuambia, pia waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amelitaja shambulio hilo la makombora la Iran kuwa halikubaliki kabisa na dunia nzima inapaswa kulaani. Kulikuwa na ukosoaji mdogo kwamba Israel inaweza kuwa ilichochea shambulio la Iran. Ni wazi hili ni ongezeko kubwa la Iran, mshauri wa usalama wa taifa Jake Sullivan alisema wiki moja tu baada ya kutoa wito wa dharura wa kusitishwa mapigano mara moja kati ya Israel na Hezbollah ili kuepusha uwezekano wa kutokea vita vya upande zote katika Mashariki ya Kati. Utawala huo umebadilisha ujumbe wake huku Israel ikiendelea na mashambulizi ya ardhini nchini Lebanon kufuatia mashambulizi makubwa ya anga Ijumaa huko Beiruti iliyowaua kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah pamoja na Jenerali Abbas wa walinzi wa mapinduzi ya Iran. Maafisa wa Marekani wanasisitiza kwamba wamejitokeza mara kwa mara kuunga mkono haki ya Israel ya kujilinda na kwamba mabadiliko yoyote katika lugha yao yanaakisi tu hali zinazoendelea. Na maafisa wanasema lengo la utawala ni kusitisha mapigano na limebaki mara kwa mara. Marekani imekuwa haraka kuisifu na kuitetea Israel kwa mfululizo wa mashambulizi ya hivi majuzi na kuua viongozi wa Hezbollah. Tofauti na ukosoaji wake wa mara kwa mara wa vita vya Israel huko Gaza ambavyo vimeua raia, Marekani imechukua mbinu tofauti katika mashambulizi ambayo yalimlenga Nasrallah na wengine, lakini pia yanaweza kuwaua watu wasiokuwa na hatia. Katika Pentagon, Meja Jenerali Pat Ryder aliweka wazi kwamba wakati Marekani bado inalenga katika kuzuia mzozo mkubwa katika Mashariki ya Kati, alichonga fursa pana kwa Israel kuendelea kuwatafuta Hezbollah ili kujilinda. Tunaelewa na kuunga mkono haki ya Israel ya kujilinda dhidi ya Hezbollah, Ryder alisema. Tunaelewa kuwa sehemu hiyo ni kubomoa baadhi ya miundombinu ya mashambulizi ambayo Hezbollah imejenga mpakani. Alisema Marekani inakwenda kushauriana na Israel kwa kuwa inaendesha operesheni ndogo dhidi ya maeneo ya Hezbollah kwenye mpaka ambayo yanaweza kutumika kutishia raia wa Israel, na lengo, alisema, ni kuruhusu raia wa pande zote za mpaka kurejea makwao. Sehemu ya mijadala inayoendelea ambayo Marekani itakuwa nayo na Israel, Ryder alisema, italenga katika kuhakikisha kuna uelewa kuhusu uwezekano wa kuenea kwa mission ambayo inaweza kusababisha mvutano kuongezeka zaidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller alisema Jumanne kwamba lengo la Israel kwa viongozi wakuu wa Hamas na Hezbollah pamoja na kuanzisha mashambulizi ya ardhini nchini Lebanon ni sawa kwa sababu ilifanyika kwa kujilinda. Ukiangalia hatua ambazo wamechukua, Walikuwa wakiwaleta magaidi mbele ya sheria, magaidi ambao wameanzisha mashambulizi dhidi ya raia wa Israel, Miller alisema. Kinyume chake, alisema kuwa jibu la Iran ni la hatari na la kuongezeka kwa sababu lilifanywa kwa kuunga mkono Hamas na Hezbollah ambazo zote ni mashirika ya kigaidi yaliyoteuliwa na Marekani ambayo Iran inafadhili na kuunga mkono. Usichokiona ni Iran kuzindua shambulio la serikali kwa nchi ili kulinda na kutetea makundi ya kigaidi ambayo iliyajenga, kuyakuza na kudhibiti, Miller alisema. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya vitendo. Utetezi kamili wa Israel, hata hivyo, unaweza kuja na hatari. Kufikia sasa kuna ushahidi mdogo kwamba msukumo wa utawala wa Joe Biden wa kusitisha mapigano na maonyo ya kupanua mzozo huo umekuwa na athari kubwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Lakini pia katika ufafanuzi siku ya Jumatatu, John Alterman, mkurugenzi wa mpango wa Mashariki ya Kati katika kituo cha mafunzo ya kimkakati na kimataifa huko Washington, alisema kuwa ushawishi wa Marekani kwa Netanyahu unaonekana kupungua na kwamba anaonekana kupigwa na tahadhari za Marekani kuhusu kuanzisha vita vya kikanda. Ikulu ya Marekani inapaswa kuwa na wasiwasi kwamba kutokuwa na uwezo endelevu wa kufanya maendeleo ya kidiplomasia kunadhoofisha ushawishi wa Marekani katika Mashariki ya Kati na dunia kote, Alterman alisema na kuongeza kuwa uhakikisho wa Netanyahu kwamba Marekani itasimama na Israeli katika hali yoyote inaifanya Israeli kuchukua hatari zaidi kuliko ingekuwa vinginevyo. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi ni maoni yako kwa hiki ambacho umekisikia, huku Marekani ikidai ya kwamba wameisaidia Israel kwa kiasi kikubwa kuweza kudungua makombora yaliyorushwa kutoka Iran. Lakini pia wakati huo huo jeshi la Iran linadai ya kwamba 90% ya makombora yalilenga shabaha. Nini maoni yako? Lakini kubwa zaidi kwa habari mbalimbali, endelea kukaa karibu nasi.